Karibu kwenye simulizi ya msitu wa maajabu wa Nyumbanitu, msitu uliopo mkoa wa Njombe. Njombe ni moja ya mikoa 31 ya Tanzania uliolazimishwa kuwa mkoa mwaka 2012 mara baada ya kutenganishwa na Iringa inayopatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Hapo awali Njombe ilikuwa ni wilaya ndani ya mkoa wa Iringa. Mkoa wa Njombe ni maarufu kwa kilimo cha mahindi, viazi, paleto, maharage, parachichi na uvuvi wa samaki ziwa Nyasa. Makabila wenyeji mkoa wa Njombe ni Wabena, Wakinga, Wapangwa, Wamanda, Wakisi na Wanyakyusa kidogo. Kama ilivyo mikoa mingine, Njombe ina historia yake ya kipekee. Neno Njombe lenyewe limetokana na jina la mti unaoitwa Mdizombe ambao ulipatikana kwa wingi eneo la Mdandu yalikokuwa makao makuu ya ngome ya Mjerumani wakati huo, Bomani. Mkoa wa Njombe una vivutio vingi sana vya utalii. Nyumbanitu ni kimojawapo. Neno Nyumbanitu ni muunganiko wa maneno mawili. Nyumbanitu, neno nitu maana yake ni giza au nyeusi. Hivyo Nyumbanitu maana yake ni nyumba yenye giza au nyumba nyeusi. Nyumbanitu sio nyumba kama lilivyo neno lenyewe, bali ni msitu mdogo wenye ukubwa wa hekta 2.5. Msitu huu mdogo wenye mambo ya kushangaza upo katika kijiji cha Mlevela, kata ya Mnandu, wilaya ya Wanging'ombe. Ni kama kilomita 15 kutoka Njombe mjini. Kwa sasa msitu huu unatunzwa na wanandugu Julius Vangameli Msigwa na Alex Vangameli Msigwa, ambao kabla ya kuwatembeza wageni msituni huwa lazima waulize nia ya ujio wao. Kuna ambao huenda Nyumbanitu kuomba mizimu iwape baraka katika mambo yao. Kuna ambao huenda kuchuma dawa. Wengine huenda kujifunza mila na desturi za mahali hapo. Kabla ya kuingia ndani ya msitu huo mdogo, ni lazima wenyeji, yani familia ya Msigwa ambao ndio wenye msitu wao, wafanye maombi mafupi kwa mizimu ili wapate ruhusa ya kuingia. Si kila mahali unaweza kutumia kuingia ndani ya msitu. Kuna njia maalum ambayo si rahisi kuijua, labda wenyeji tu. Iwapo utathubutu kuingia ndani ya msitu huo bila kibali cha familia iliyopewa jukumu la kuulinda, itakuia vigumu kutoka. Utatembea sana ndani ya msitu huo bila kuiona njia ya kutokea, na kuna uwezekano mkubwa wa kufia humo humo. Labda wenyeji wakunusuru kwa kuiomba mizimu ikuachie. Mita kadhaa baada ya kuingia ndani ya msitu huo, utaona sehemu ya mapokezi ambao huwa pana vyungu vyeusi vyenye umri mkubwa sana, vingine vikiwa na unga wa mtama. Utaona pia vigoda, mkuki, tunguli, vibuyu, mti uliovishwa kaniki, nyungo na sarafu za zamani sana. Hivyo vyote hutumika wakati wa zoezi la tambiko. Vifaa hivyo vyote vinadhaniwa kuwa mahali hapo tangu karne ya 14 au 15. Maajabu ya msitu huu ni uwepo wa kuku weusi wenye midomo mekundu ambao wahifadhi wanasema kuwa kuku hao hawazeeki, hawafugwi na wala hawaliwi. Kuku hao huonekana kwa wingi wakati wa mavuno na anapofika masika hawaonekani tena. Kuku hao wakitoka nje ya msitu, hakuna mwanakijiji ambaye husumbuka kuwakamata au kuwaiba, kwa kuwa wana madhara iwapo utafanya hivyo. Wengi waliojaribu kwenda kinyume na mifugo hiyo Aidha kwa kuwaiba au kuwachinja, walipata matatizo. Inasemekana kuwa kuna ng'ombe, mbuzi na kondoo weusi ambao huingia kwa msimu ndani ya msitu huo bila kujua ni wapi hasa wametokea. Wanyama hao waliingizwa kwa mara ya kwanza miaka mingi sana huko nyuma. Waliletwa mahali hapo kama adhabu kwa wale ambao walikiuka utaratibu wa kimila. Badala yake wakaambiwa wapeleke aina hiyo ya wanyama na ndege ili wasamehewe makosa yao. Mpaka leo hii ndege, kuku na wanyama hao ng'ombe, mbuzi na kondoo hawazeeki, hawaliwi wala kuchungwa na yeyote. Hata kuonekana kwa viumbe hawa kumekuwa ni kwa msimu tu. Kuna nyakati kila ikifika asubuhi kuna sauti ya kengele za ng'ombe kutoka ndani ya msitu huo kuashiria kuwa ng'ombe wanaamka na kuelekea malishoni. Na ikifika jioni sauti ile hujirudia kuashiria kuwa ng'ombe wanarudi kutoka malishoni, japo hawaonekani wakitoka wala wakiingia. Ndani ya msitu huu kuna lupia ambazo huwa zinawavutia wengi na hivyo kuingiwa na hamu au tamaa ya kuziiba. Lakini kwa maajabu hujikuta wakishindwa kutoka ndani ya msitu huo hadi pale wenyeji wanapoamua kuwasaidia. Kuna mapango makubwa ambayo watu zaidi ya 100 wanaweza kuishi, huku wazee wakisema kwamba mapango hayo yalitumika kujificha wakati wa vita. Ni pale ambapo Chifu Mkwawa alivamiwa maeneo hayo. Si tu mapango hayo yalitumika kujificha dhidi ya uvamizi wa Chifu Mkwawa, vile vile yalitumika kujificha wakati wa vita ya Majimaji iliyopiganwa na makabila mbalimbali dhidi ya Mjerumani mwaka 1904 hadi 1907. Usikose sehemu ya pili ya simulizi yetu ya msitu wa maajabu wa Nyumba Nitu kutoka mkoani Njombe. Ngipu Dady.